Kuweza kusema neno na kuwa na uhuru wa kuweza kujifunza. Jina la Bwana barikiwe sana.
Amen.
Ya, kuna tofauti ya mahubiri na mafundisho. Mahubiri ni haraka tu unaweza ukamaliza, lakini mafundisho yanachukua muda kidogo. Kwa hiyo ninaheshimu hilo. Mungu awabariki sana. Lakini pia nishukuru kwa kanisa, ninakaa vizuri, amen, na ninakula vizuri, amen.
Amen.
Mbona mseme amina? Mtaki nile vizuri, si mmenipa, amen, na nalala vizuri, haleluya sana.
Amen.
Kwa hiyo Mungu awabariki sana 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 kwa hayo yote ambayo yanaendelea mahali hapa. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Ya, nashukuru pia na mimi askofu niliongea naye anafuatilia. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mitandao, kwa sababu tunaenda sehemu mbalimbali na watu wanafuatilia semina. Kwa hiyo tuko wengi sana katika ulimwengu wa roho. Haleluya sana.
Amen.
Na wengi wanafuatilia. Nina vitabu nimekuja navyo vingi na sitegemei pia kama mtaniruhusu nirudi navyo Dar es Salaam. Mtanunua ili kusapoti kazi ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Unaponunua licha ya kujifunza, lakini pia unasapoti kazi ya Mungu. Kwa hiyo angalau leo nipate watu wawili watakaonunua hapa hapa, kama yupo kesho ataleta hela, kama hana leo unataka licha ongera kwa kuokoka, yupo mmoja. Haleluya. Nakumbuka wakati mmoja niliita watu kuwaombea, alafu hakuna aliyetoka. Mmoja akatoka, hakuwa haumwi, lakini akanihurumia mchungaji, sasa, hey, mchungaji, ngoja nitoke tu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yupo mtu? Njoo basi. Angalau Mungu akubariki sana. Mungu akubariki. Pige makofi. Amen. Hicho kimoja. Mwingine ananikomboa nani? Ehe. Haleluya. Upande huu. Karibu sana. Robert. Bei rahisi tu 15,000. Haya, karibu. Barikiwe sana. Ah, umempa eh? Haya, barikiwe sana. Mpige Bwana makofi kwa ajili ya hayo. Ya, utamwona Chandra, utamkabidhi tu hela. Na wale unafuatia kwenye mtandao pia vitabu vinapatikana Kimama na vinapatikana pia pale Kasi Bookshop. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wangapi wana simu za kupangusa hapa? Haya. Una simu ya kupangusa? Haya, nenda kwenye simu yako, nenda kwenye Facebook, nenda kwenye page ya Maranatha Worship, share hichi kinachoendelea. Sasa hivi fanya tu hivyo, siogope. Hauna nani? Na network zipo tu, hata ile pale network yangu ipo tu. Unaweza tungewapa wifi unatumia tu, wala usijali bando. Ni muhimu sana ili kwamba ifike kwa watu wengi. Kwa hiyo unaweza ukashare, inaenda. Kwa hiyo wale ambao wenye bando, kesho kama tukinani password zetu tukatafuta watu wakapata, ili kwamba wasiwaze bando. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni muhimu sana, ni muhimu sana kwamba kupromote pia kanisa la kwetu. Kwa hiyo kwenye Maranatha Worship unaenda una share. Na pia kuna hapo mchungaji John Nengala ukienda pia una share. Kwa hiyo watu inawafikia watu wengi zaidi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Leo ninataka nitafundisha somo linasema tuko kwenye kambi ya Roho Mtakatifu. Tuko kwenye kambi ya Roho Mtakatifu ndio kichwa kinachobeba semina hii ambayo Baba Askofu ameiandaa. Lakini somo ambalo nafundisha ni Roho wa uzima. Kwa nini ni muhimu mtu aliyeamini kubatizwa, kujazwa na kutembea na kuongozwa na Roho Mtakatifu. Lakini jana tulizungumza kidogo kwamba Roho Mtakatifu ni nani. Leo nitazungumza baadaye karama na upako wa Roho Mtakatifu. Ndio somo ambalo nitazungumza, lakini nitarudi nyuma kidogo. Kwa hiyo kama unaandika somo la leo ni hiyo karama na upako wa Roho Mtakatifu. Na kama uko makini zaidi, kile Mungu anataka niachilie ni kwa ajili ya wewe, sio kwamba hujui, lakini nakuongezea maarifa ya hizi karama ambazo ndio za muhimu sana. Na ningepata muda tukamalizia hizi karama au kitabu kikiisha hicho, ukapata ukajifunza kwamba hizi karama za Roho Mtakatifu zikoje, zinatendaje kazi, na katika maisha yako pia zikapate kufanya kazi. Jina la Bwana barikiwe sana. Amen. Sasa kwenye wale watapata kitabu hichi kwa kifupi inazungumzia, kabla sienda pale, jana tuliangalia Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ni nani? Tukasema nafsi hai tatu ya Mungu, wala sio nguvu, wala sio malaika, bali ni nafsi ya Mungu.
Jina la Bwana barikiwe sana. Sasa kama nafsi hai, kwenye hichi nimeeleza vitu 26 au mambo 26 yanaonyesha kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi hai. Na la kwanza tunapoangalia Roho Mtakatifu kama nafsi hai anaweza kuzungumza, na nitaenda tu kwa haraka hizi, sitaki kuzipitia sana, unaweza ukatafuta kitabu. Anaweza kuzungumza kwenye kile kitabu cha hebu nifungulie kitabu cha Ufunuo wa Yohana, au tuanze na Matendo ya Mitume 10:19. Nisome hapo Matendo ya Mitume 10:19. Roho Mtakatifu kama nafsi hai anazungumza. Karibu.
Na Petro alikuwa akiyafikiri yale maono, Roho akamwambia, wako watu watatu wanakutafuta.
Amen. Hebu sema Roho akamwambia.
Roho akamwambia.
Hebu mguse mwenzako mwambie Roho akamwambia.
Roho akamwambia.
Hapo jamani, anafanya nini? Anazungumza, si ndivyo jamani? Kitu hakiwezi kuzungumza. Nilikwambia sasa, naomba nisikize sasa, naweza nisifike. Anakuambiaje sasa? Hapo ndipo shida. Unasikiaje sasa hiyo sauti? Sasa hapa kuna mambo mengi, mojawapo ni ile sauti ya ndani, anaongea na wewe. Kuna msukumo anaweza kukueleza, kwa hiyo anakuambia. Sasa ni muhimu sana katika maisha yetu Roho Mtakatifu atuambie, anaongea na wewe. Kwa hiyo lazima sasa, sio tunachukua tu kama kunena kwa lugha, lakini anaongea, anazungumza. Kwa hiyo hapa alimwambia. Kwa hiyo na wewe Roho Mtakatifu kwa ndani mwako atakuwa akiongea na wewe, anaongea kama mtu. Jina la Bwana barikiwe sana. Kwa hiyo hilo ni jambo la muhimu sana kujua. Lakini jambo lingine, Roho anaweza kusemewa uongo kama nafsi hai. Kama nafsi hai. Ukisoma pale kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 3, Matendo ya Mitume, kama anaweza kusemewa uongo, kitu hakiwezi kusemewa uongo, lakini unapozungumza uongo dhidi ya Roho Mtakatifu anaweza akasemewa uongo. Hebu soma hapo. Karibu.
5:3 Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja?
Unaona kwamba kumwambia uongo Roho Mtakatifu. Na hii hapa ndo tukio la kwanza lilotokea la kushtua. Naomba nisikie vizuri. La kushtua katika kanisa la kwanza pale ambapo Anania aliuza akaficha sehemu ya mali na wakaungana na mke wake alafu wakaja kanisani wakadanganya, alafu kwa uongo ule waliosema wakafa. Ilikuwa ni hatari sana. Leo ingekuwepo leo hii, kwa mfano labda mafungu ya 10, kuna mtu unakuwa una fungu la 10 labda unapata 100,000, badala ya kutoa shilingi 10,000 unatoa shilingi 5,000, mchungaji hakuoni, labda umetoka unafanya hiki, lakini Roho Mtakatifu anakuona. Watu wangapi wangekufa leo? Right? Wangapi wangekufa leo? Wengi sana wangekufa. Lakini Mungu anatupa rehema. Haleluya sana. Jina la Bwana libariki. Kwa hiyo kusemea uongo Roho Mtakatifu, kama anataka kusema tukuonesha kama nafsi hai, Roho Mtakatifu anaweza kusemea uongo. Lakini jambo lingine, anaweza kuhuzunika. Hebu soma pale Efeso 4:30. Roho Mtakatifu kama nafsi hai anaweza kuhuzunika. Anaweza kuhuzunika. Hebu soma hapo.
Efeso 4:30 anasema, wala msihuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi.
Wala msimuhuzunishe. Kwa hiyo unamhuzunisha, na Bwana sikia vizuri. Unamhuzunisha Roho Mtakatifu pale unapofanya dhambi. Halo? Kama anaangalia anahuzunika. Labda niseme vizuri, labda uweze kuelewa kidogo. Ukiwa na mtoto wako ukampeleka shule, alafu badala ya kwenda kusoma akaanza kuvuta bangi, mzazi unafanyaje? Unahuzunika, jamani, au anafanya vibaya, unahuzunika. Ndivyo ambavyo Roho Mtakatifu anahuzunika pale ambapo hatufanyi vizuri, tunapofanya dhambi anahuzunika. Kwa hiyo nataka kuonyesha tu kwamba anapokuwa ndani mwako anahuzunika. Lakini jambo lingine, anaweza kufundisha. Roho Mtakatifu kama nafsi hai anafundisha. Ile Yohana 14 mstari wa 26a, anaweza kufundisha Roho Mtakatifu. Kwa hiyo akiwa ndani mwako atakufundisha mambo mengi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Karibu msomaji pale. Anafundisha. Kwa hiyo ndio maana ni muhimu sana watu kujazwa, kutembea na kuongozwa, kwa sababu yeye ndiye anakufundisha. Karibu.
14:26. Nisome yote.
Soma tu A.
Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba Atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Amen. Na la mwisho hapo hapo ni Warumi 8:26, Roho Mtakatifu anatusaidia kuomba. 8:26. Kama nafsi hai, Roho Mtakatifu anasaidia kuomba.
Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi ipasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
Haleluya. Naomba nisikilize. Roho Mtakatifu kama nafsi hai ndani mwako anaomba, anatusaidia udhaifu wetu. Na ndio maana mojawapo ya kitu cha muhimu katika kunena kwa lugha, kama unatumia muda mwingi kunena kwa lugha, kuna mambo ambayo Mungu atakusaidia. Mara nyingi tunapoomba sisi tunaombea mahitaji yetu. Unaombea ada ya shule, labda unaombea ajali, unaombea chochote, lakini Roho Mtakatifu yeye anajua kile ambacho unatakiwa ukiombee kwa wakati. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya sana.
Amen.
Kama anajua uombee. Wengine labda una tatizo la umbea, una tatizo la uongo, una tatizo, kuna dhambi ipo ndani mwako ambayo usingeweza kuiombea. Roho Mtakatifu anaomba. Watu wengi sana hawajui kama wana kiburi. Halo, mnanipata vizuri? Nikiwaambia hapa mna kiburi, kila mmoja atakataa. Kila mmoja atakataa. Lakini Roho Mtakatifu anaona kile kiburi cha ndani ambacho kipo, anakiona. Kwa ataanza kuombea ile kiburi inaondoka. Yaani kutokujua una kiburi tayari hicho ni jamani, ni kiburi chenyewe. Yaani kama sasa hivi unajua huna kiburi, kwa hiyo unakuta Roho Mtakatifu ataomba yale mambo ya ndani. Analia ndani mwako. Kwa hiyo ndio anaomba kwa kuugua kusiweza kutamkika. Na anasema anajua yale mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo ni muhimu sana, ndio maana tunatamani watu wajae, watu wanene katika Roho Mtakatifu, waombe katika Roho Mtakatifu, waache kuombea mambo yao, waweze kusimama katika yale Mungu anataka. Ndio ni muhimu sana. Na nikasema kama nikifika huko mbele nitafundisha. Kuna watu ambao wanazungumza kwamba kunena kwa lugha ni karama. Kwa hiyo unaweza tu hata usiponena kwa lugha, sio wote wananena kwa lugha. Hapana. Nikipata nafasi nitakufundisha ule kwamba kuna lugha ya maombi ambayo kila mtu anatakiwa awe nayo. Haleluya sana.
Amen.
Haleluya sana. Kwa anaomba ndani mwetu. Ndio kwambia kuna wakati nilikuwa naingia tu kuomba, Mungu anielekeza kuweza kuomba toba kwenye maisha yangu. Nikatumia masaa, Roho Mtakatifu na neno tu katika Roho Mtakatifu unasikia ule mzigo umeondoka. Na kuna siku nikatumia muda zaidi ya masaa 6 kuomba tu kwamba Mungu aachilie nguvu zake ndani mwangu. Jina la Bwana barikiwe sana. Na ukitoka hapo unakuwa ni mtu wa tofauti. Kwa hiyo ni muhimu sana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu nafsi yake anatuombea. Sasa leo nataka mimi niache, tafuta kitabu itakusaidia hizo nani zote 26 zona pale. Nataka leo nisogee mbele kidogo, karama na upako wa Roho Mtakatifu. Karibu wanafunzi, tuendelee karama na upako wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tutaangalia upako ni nini. Hilo neno upako alipo kwenye Biblia, halo, alipo, lakini inaelezea ni nguvu za Roho Mtakatifu. Tunaposema upako, jua kwamba ni nguvu za Roho Mtakatifu. Sasa katika somo hili tutajifunza maana ya upako wa Roho Mtakatifu na kwa nini ni muhimu na unawezaje kupakwa mafuta. Haleluya.
Amen.
Nasema haleluya.
Amen.
Hebu sema amina. Hii ni darasa. Kwa nini ni muhimu? Na hii ndio kitu cha msingi sana. Najua wewe nikwambie. Mimi nikasema hapa siku moja. Sisi wengi ambao tuko hapa na wewe tutasema huko kuna mitume fake, kuna manabii sijui wa nini. Na kweli mambo yapo yanaendelea. Na kinachowasukuma wakati mwingi ni watu wanatafuta ule upako. Lakini na wengine wanaweka labda upako kwenye maji, tunasikia kuna maji ya upako. Juzi niliona panga la upako. Ulishaona panga la upako? Panga la upako, mtumishi wameweka beseni pale, alafu mnakuja mnachovya, kila mtu ana panga lake. Januari ana la kwake, mama pia ana la kwake. Imani jamani ni ngumu sana. Kae wanachovya pale, alafu wanaenda kumkata nani? Shetani. Ni shida. Mungu atusaidie sana. Lakini kwamba kwa neno la upako sasa lazima sisi tufundishwe ili tuelewe. Haleluya. Kama kumbe na wewe unaweza kuwa na upako. Amen. Hata leo nasikia mimi upako. Mwenzangu wewe vipi? Unasikia upako au unausikia? Haleluya. Hata kwamba upako wa Roho Mtakatifu kuangalia. Sasa tuangalie Isaya, nitasoma Isaya 61 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Isaya. Asa Roho wa Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta. Sema amenitia mafuta. Naomba kwa sauti, sema amenitia mafuta. Lile neno amenitia mafuta ni nini? Upako. Halo, mnanipata vizuri jamani? Sema tuitikane, mnanipata vizuri? Upako. Sasa niwahubiri wanyenyekevu habari njema, kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao, kuwaagizia hao walio katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, alafu mafuta ya furaha. Ile nini? Upako. Sema mafuta ya furaha. Sema kwa sauti, mafuta ya furaha. Badala ya maombolezo, vazi la sifa. Badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Unahitaji mafuta ya kumbe kuna mafuta ya furaha. Naomba nikwambie, kama una hela ndio unajua jinsi ya kutokuwa na furaha ikoje. Mnanipata vizuri jamani? Wakati kama una hela, wakati yani hela inaondoa furaha kwenye ndoa, kutokuwa na hela inaondoa furaha kwenye jamii, yani inaondoa. Lakini Roho Mtakatifu akiwa na wewe unakuwa na furaha hata kama una hela. Kama haleluya sana. Kwa hiyo sasa mafuta ya furaha, kwanza tunazungumzia upako. Sasa kupakwa mafuta ni nini? Kupakwa mafuta nini? Kama unaandika, kupakwa mafuta ni kuchaguliwa na Mungu na kutengwa kwa ajili ya huduma. Ni kuchaguliwa na Mungu na kutengwa kwa ajili ya huduma. Hilo neno kutengwa ni muhimu sana. Kwa hiyo unachaguliwa. Kwenye Agano la Kale tunaona kwenye ile Wafalme, andika tu, hatutasoma pale. Wafalme wa Kwanza 19:16, Elisha alipakwa mafuta kuwa nabii wa taifa la Israeli. Ukisoma pale utakuta alipakwa mafuta. Haleluya sana. Na hiyo hiyo Wafalme 19:16, Yehu alipakwa mafuta awe mfalme wa Israeli. Haleluya sana.
Amen.
Samueli wa pili 5:17, Daudi alipakwa mafuta kuwa mfalme wa Israeli. Kwa hiyo unapakwa mafuta, na nataka leo tuangalie hata hapa kwenye wewe unapiga kinanda, kama ukipakwa mafuta unapiga kinanda, unashangaa tu unapiga kinanda, watu wanabarikiwa, wanafunguliwa. Nakumbuka Daudi alipopiga kinubi, wapendwa, mnasikia vizuri?
Amen.
Mapepo yalitoka ya kutoka. Naomba alikuwa pia yale mapepo yalikuwa anamfuata Sauli kwa kupiga kinubi, pepo linatoka. Kumbe jamaa anaweza akapiga kinanda, pepo likatoka. Lakini kama una upako, hamna, utapiga tu kinanda, hamna upako hapo, hamna. Unapiga drums hivyo, unaimba hivyo, kando unapakwa mafuta maalum, unatengwa. Haleluya sana.
Amen.
Andika pia Kutoka 30:30, ni habari ya Daudi. Haruni pia alipakwa mafuta kuwa kuhani mkuu. Sasa naomba nisikilize. Agano la Kale kama tulivyoona, mafuta yalitumika kuwapaka wafalme. Tuko pamoja? Kwa hiyo wanatengwa kwa mfalme. Yale mafuta ukishapakwa tu tayari unakuwa mtu mwingine. Wakati mmoja nilichagua mzee wa kanisa. Nisikize vizuri. Nikamchagua tu mmoja. Nikamwambia utakuwa mzee wa kanisa. Lakini kwa muonekano wa nje ukimwangalia, yani astahili. Hata mmoja akanifuata akaniambia, "Pastor, wewe sasa unanichagua mimi mzee wa kanisa, mimi naweza kweli mzee wa kanisa?" Nikamwambia tukikisha kuchagua, Roho Bwana anakuwa juu yako na utaanza kufanya. Na yule mzee sasa hivi anafanya vizuri pale kanisani. Na sio mmoja, zaidi ya watu ambao tunawachagua. Kwa hiyo ukishapakwa mafuta unakuwa tofauti. Yale mafuta yanakuwezesha. Haleluya. Kwa hiyo walipakwa wafalme, walipakwa manabii kama alama ya Roho Mtakatifu, kama ishara. Kwa hiyo sasa sio kwamba yale mafuta kama sasa unaona wanakuwa na mafuta, nguvu iko kwenye mafuta. Naomba nisikie vizuri, naomba nisikilize. Tungekuwa tunasema zile alama ambazo sijazungumzia, moja ya alama ya Roho Mtakatifu ni mafuta. Kwa hiyo anapopakwa ni maana yake kwamba ni ishara ya Roho Mtakatifu yuko juu yake. Na sisi hivi tumehamia kwenye imani. Ndio sio lazima mpaka mpakwe mafuta. Kama ukiamini tu Yale mafuta ya Roho Mtakatifu yanakuja juu yako. Na ndio maombi yangu katika jina la Yesu. Kama watu walioko mahali hapo wapakwe mafuta. Amen, amen. Sema amina tena. Sema haleluya. Kwa hiyo unapopakwa mafuta ni ishara tu ya Roho Mtakatifu. Lakini leo watu nisema wanatumia vibaya. Wengine unasikia wanakanyaga mafuta. Na nikafikiria leo nikwambie kidogo, nafundisha. Najua niko live watu wanafuatilia. Na hiyo unapokuwa mwalimu uko huru kufundisha, na yule ambaye ana mafundisho yake naye anaweza akasema. Hakuna kitu ambacho nilikiwaza nikasema ni kitu ambacho labda ule mhubiri hajafikiria labda vizuri. Najua inazungumza wana wa Asheri waliambiwa wachovye mafuta miguu yao kwenye mafuta, lakini hiyo ni kitu kingine ambacho Mungu alielekeza. Lakini unaposema unakanyaga mafuta, kwa maneno mengine unamkanyaga Roho Mtakatifu. Manipata ninachokisema? Kwa hiyo ndio maana walikuwa wanapakwa, sio unakanyaga. Lakini kuna mambo mengi yanayoendelea, mimi sitaki kuendelea huko. Lakini nataka nikufundishe kwamba uelewe kwamba haya yalitumika kama ishara. Kwa hiyo, na wakati mwingine ukiona watu wanawapaka watu mafuta wanafanya nini, usipate tabu ya kuhangaika sana, kwa sababu hata kwenye Biblia inazungumza. Kwenye kitabu cha Marko 6:13 anasema wanafunzi wa Yesu waliwapaka watu wengi mafuta. Nanipata vizuri? Na wakapona. Wakapona. Na ukisoma kwenye kitabu cha Yakobo nafikiri 5 pale anasema wazee, kama kuna mgonjwa kwenu, wazee wa kanisa wawapake mafuta kwa imani, na kwa imani ule mgonjwa atapona. Sasa mimi sizungumzii wale waliotoka nje. Tuko pamoja jamani? Kuna wengine wanapaka mafuta watumishi kabisa, unakuta wanapaka mafuta wakina mama sehemu za siri kutoa mapepo, alafu na wewe unaona unapakwa nini? Mafuta. Hayo ni mafundisho ni jamani mapotofu. Mzee mwenzako unaendeleaje? Muulize basi, unaendeleaje? Are we good? Niangalie, tuko pamoja. Kama ulishapakwa wewe basi tuache tu, tutakuuliza. Amen. Unapakwa mafuta, unafanya mambo ya ajabu sana. Lakini hayo mambo yote ni kwa sababu watu hawana mafundisho. Ndio maana lazima ukae ufundishwe uelewe. Haleluya sana. Ndio maana sasa hivi wengine tumeacha hata kutumia mafuta, sio kwa sababu ni mabaya, kwa sababu watu wameshaharibu. Na wewe ukishaanza kutumia mafuta utashangaa. Na hapa hata kufungua kwenye mapochi ya watu hapa, wakina mama zaidi sana, utakuta kuna jiwe la kumlenga Goliati. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wana maji mpaka ya ubavuni mwa Yesu. Nalipata vizuri. Sasa unajua haya maji ya ubavuni mwa Yesu ulienda kuyatoa wapi? Na wewe uko hapa sasa unakuta mambo anasema ni upako. Nikaona kuna mpaka kuna sijui mandazi ya upako. Unanipata vizuri? Kuna nini za upako? Wewe unaweza unayo hapo mmoja hapo. Yuko mtu hapa nana. Yuko mtu ana mafuta, ana nani jiwe la kumua Goliath. Unapata wapi wenzangu? Acheni mambo hayo. Mungu asaidie sana. Lakini sasa watu kwa sababu hakuna mafundisho ndio watu wanapotea. Lakini ukija kutaelewa. Kwa hiyo niweka tu msingi. Sasa Yesu Kristo, jambo lingine ni Masihi au mpako mafuta. Tutazungumza, tunaona kwenye Agano la Kale mafuta yatumikaje, lakini hilo jina Kristo linatokana na neno la Kigiriki Christos, ni kama hivyo Christos ambao linafanana na neno la Kiebrania Masihi, ikiwa na mizizi katika kupakwa mafuta. Kwa hiyo tunaposema Kristo maana yake ni mpako mafuta. Kwa hilo jina Kristo peke yake ni mpako mafuta. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwenye ile Mathayo 3:16 mpaka 17 andika Luka 3:21. Wakati Yesu anabatizwa pale ndipo Roho aliposhuka juu yake. Roho Mtakatifu akashuka juu yake. Na pale Biblia inasema akaanza kuondoka katika nguvu ya Roho Mtakatifu. Yaani ukishapakwa mafuta, kuna kitu cha tofauti, kitu cha ajabu kinatokea kwenye maisha yako. Ndio maana upako wa Roho Mtakatifu, achana na kukanyaga si mafuta si kufanya nini. Na mimi leo nataka nikufundishe, niwaambie watu, jamani, upako wa Roho Mtakatifu sio kwa ajili ya mitume peke yao, sio kwa ajili ya wachungaji peke yao, sio kwa ajili ya wainjilisti peke yao, ni kwa ajili ya kwako, ni kwa ajili ya kwetu sisi sote. Mungu asifiwe sana. Siku moja nikasikia mtu mmoja ni mchungaji, anawaambia washirika wake, niko mlimani naenda kukuombea. Kana anasema mshirika, wewe usiombe, alo, usiwe kafanye kazi na nini na nini, alafu tuma sadaka mimi nakuombea kule.
I say, mwambie mwenzako umeliwa. Mwambie umeliwa. Hey, lazima uombe wewe mwenyewe. Mchungaji ana nafasi yake ya kuomba. Ndio leo washirika wanataka mafundisho kama hayo. Kama I say, mchungaji ananiombea. Mimi nakwambia huko amelala na koroma. Wala kuombea. Mungu atusaidie sana. Nasema haleluya, nazungumza. Sasa twende hatua nyingine. Kwa nini upako wa Roho Mtakatifu ni muhimu kwa ajili ya huduma? Kwa nini? Naomba usikie vizuri. Kwa nini? Kwa nini upako? Kwa nini mzee upako mafuta? Hello, upo. Kwa nini upako mafuta? Kwa nini mtu aliyokoka mwimbaji apako mafuta? Naomba niwaambie kitu kimoja, naomba nisikilize vizuri. Mzee Filipo, ukichukua sasa hivi wimbo wa Celine Dion, si ndivyo? Celine Dion au mwimbaji yoyote wa duniani anaimba zile R&B, ukaupiga pale, unajisikia kunena, yani kuna, yani si ndivyo? Yani unapita tu unaona ni mzuri, lakini hauna upako. Ukienda kwenye kuabudu kufanya nini, ukatumika na nini, lakini haina upako. Lakini waabudu halisi watakuwa wapake mafuta wanapoimba, Roho Mtakatifu ndo anatembea. Haleluya sana. Kwa swala sio kuimba vizuri. Swala ni kwamba je, waimbaji wapakwa mafuta? Leo hii watu wanatumia nguvu nyingi sana kudansi, kucheza, kufanya nini. Niona bendi, niona kwaya moja. Sasa mimi sijui kufanya, lakini mzee wanamengua, utashangaa. Hii shida ni nini? Hamna upako. Tunaita hii kabodi imetoka. Mungu atusaidie sana. Sasa jambo la kwanza, mafuta inampa aliyepakwa kuwa na mamlaka ya Mungu. Unapopakwa mafuta inakupa mamlaka. Haleluya. Tuliangalia huko nyuma hiyo mamlaka, neno exousia kwenye kile Luka 10:19. Kwa hiyo inakupa mamlaka. Na nikwambie kitu kimoja. Kama umejifunza kitu, kama ni daktari uliosomea, inakupa ujasiri. Hata kama ni mhubiri ambao umesoma vyuo vya Biblia, unapoongea unakuwa na ujasiri. Ndivyo ambavyo upako wa Roho Mtakatifu unapokuwa juu yako, inakupa mamlaka ya kufanya kile ambacho unakifanya. Ninaomba Mungu akusaidie. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini jambo la pili, inamvika aliyepakwa nguvu za Mungu katika kuhudumu. Ile tunazungumzia dunamis katika ile Mathayo Mitume 1:8, inakupa nguvu za Mungu katika kuhudumu. Ndio maana ukisimama mapepo yanatoka, magonjwa yanafunguliwa, kwa sababu umevikwa nguvu. Ule upako ambao jioni ya leo Mungu aachilie huo upako, ili kwamba sasa uache kuwa kawaida tu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini jambo la tatu, upako inafanya inamtakasa aliyepakwa kwa utakatifu wa Mungu, kutengwa kwa ajili ya kusudi lake. Naomba nikwambie, mtu yeyote anayejua ana upako, usikie vizuri, anayejua ana utumishi wa Mungu anakuwa anajitenga. Kwa hiyo ni ngumu sana akatoka. Nazungumzia mtu wa kweli kwamba anakuwa utakatifu, kwa sababu utakatifu ndio unazidisha. Kwa hiyo inakutenga, haufanyi vitu fulani kwa sababu umetengwa. Na labda niweke hivi utanielewa. Wakati mmoja nikamsikia rais wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete akawa anasema kwamba jamani, mimi natamani na mimi niende kwenye vijiwe vya kahawa. Kama walimsikia. Natamani na mimi nikacheze draft, natamani. Lakini anasema siwezi kwa sababu nimefanya jamani, nimepakwa, nimetengwa, mimi ni mfalme, mimi ni rais, hawezi. Hayati Magufuli, Rais Magufuli, yeye alifika mahali akawa anasema mtajua wenyewe. Anakula mpaka mahindi. Ananunua. Naona kwamba yeye alikuwa na style yake kwamba, lakini naomba nisikize. Ukitengwa, kama kwaya ikaijua imetengwa, mavazi yake yatakuwa ya tofauti, maongezi yako yatakuwa ni ya tofauti. Jamani, nani ambaye kama mtu anakuja na kutukana alafu ukamwacha hivi, kweli wewe utamani nawe kumrushia tusi? Hata mimi wakati mimi natamani zamani nimrushie kwamba hata mimi naweza kukutukana. Unachomoa ya kilo 5, unachomoa ya kilo 15 mpaka anaanguka. Alafu unasema kuokoka sio ujinga. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Nikasikia mhubiri mmoja akasema kwamba Biblia inasema kwamba mtu akikupiga shavu la kushoto mgeuzie la kulia. Sema baada ya hapo Biblia ikakaa kimya, haijasema chochote. Kwa hiyo na wewe sasa hapo unatakiwa upate ufunuo. Haleluya sana. Upate ufunuo sasa, mafuta ya Roho Mtakatifu yatakukataza. Haleluya, haleluya. Yatakukataza. Yatakukataza. Sasa shida hujajua umepakwa mafuta, ndio maana kwa hiyo mafuta ndio yanakutenga kuwa mtakatifu. Ndio wewe kutana na wale wahubiri ambao wamesimama na Mungu na yaani wanatembea na Mungu, wako katika utakatifu, wanaogopa hata kusalimia, yaani hata kuongea. Ndio maana wakati mwingine inaleta shida kwenye ndoa za watumishi, kwa sababu ukutana na upako tu ukajisahau, unakuwa hivyo. Kuna mtu mmoja alikuwa kwenye maombi akisalimiwa, alikuwa anasema jirani yake, neighbor, Bwana asifiwe, anasema rekete sharamateke rosita laba. Habari za asubuhi, yedeza la mama sete karamama soto. Sasa hapo jamaa akasema hii kitu gani? Akasema hakuna shida. Akaja anapofungua na yeye amepika chakula, alafu yule anataka na yeye akimwambia naomba kidogo, akamwambia repese ya mama masete. Haleluya. Sasa kuna lakini upako usiingie sana rohoni sana ukajisahau. Haleluya sana. Lakini upako utakutenga kutembea kwako, hatapata tabu ya kusema uvaeje, hatapata tabu ya kusema uongeeje, hatapata tabu ya kusema usifanye, usizini, hiyo haitakuwepo kwa sababu umepakwa mafuta. Yale mafuta yanakuzuia. Haleluya. Yale mafuta yanakufanya wewe ni mtakatifu. Haleluya. Yale mafuta yanakufanya ni sio wa kawaida. Kaya na mafuta ndio hizo kazi ya mafuta inayofanya inapokuwa ndani yako. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa tuangalia kwenye hiyo Isaya 61 mstari wa kwanza mpaka wa tatu, na pia Yesu alikuja kunukuu hiyo Isaya, tulishaisoma kwenye Luka ile 4 18 na 19. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kama Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta. Sasa kwa nini umepakwa? Moja, jambo la kwanza utajua kuwa umeitwa kuhudumu injili ya Yesu Kristo. Kama anasema kwa masikini, haleluya, kwa wahitaji, kwa wagonjwa, kwa waliovunjika moyo na wale ambao wamefungwa na shetani. Naomba nisikilize, bila upako huwezi, magonjwa hayatapona. Bila upako hutaweza kuhudumia. Bila upako hautaweza kufanya chochote. Kwa hiyo kila kutofautisha wewe na wengine ni upako. Haleluya, haleluya. Naomba nisikilize, kila kutofautisha wewe na wengine ni upako. Tunaomba Mungu aachilie upako ndani ya watu. Na tukasema sio kwa ajili ya wachungaji peke yake, sio kwa ajili ya mitume peke yake. Mimi naomba kwa jina la Yesu, kila mtu wa Mungu apakwe mafuta. Kama ni mapepo mitaani yakome huko, yatolewe. Kama ni magonjwa ukaponye huko. Unapoenda huko kwenye injili kuhubiri mitaani, uwe na upako wa kuhubiri na vitu vitokee. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kama sema, kwa hiyo unapokuwa umepakwa mafuta unakuwa na ujasiri wa kuwaita wagonjwa na kuwaombea na kukemea mapepo, kufanya hata washirika tu, pepo limekuja tu anapiga simu kwa mchungaji. Haleluya sana. Mchungaji njoo pepo. Ah, wewe si ukemee. Yuko mtu mmoja akampigia mchungaji wake simu South Africa. Pastor, njoo haraka. Pastor maskini wa Mungu akawasha gari. Akaenda kule. Akaambia pastor, shida ni nini? Akaambia pastor, angalia kuna ngedere pale. Naomba unisaidie kuwapiga mawe. Pastor akaingia kwenye gari lake, akarudi nyumbani kwake, akamwambia chukua mawe wapige. Yaani unafikiri pastor ataweza kukusaidia hata kuua meno nyumbani kwako? Hiyo sio sahihi. Kama wewe unaweza kufanya, na hivyo ndio tunataka Mungu aachilie ndani ya kanisa lake, kama watu waweze kufanya. Pokea upako wa Roho Mtakatifu, pokea upako wa kuweza kufanya mambo yasiyo ya kawaida. Kwa hiyo utajua kwamba unaweza kuwafungua waliofungwa. Wakati mmoja nilivyookoka mwanzoni mwanzoni kabisa, kuna mtu mmoja alikuwa nafikiri ni mpelelezi, alikuwa anakujaga pale Sanawari, akajifanya kwamba yeye ni kichaa na nini, kuna mambo yake alikuwa anayafanya pale. Sasa mimi ndani mwangu nilivyookoka nasema huyu wewe si kichaa huyu, kwa nini nisiende kumwombea kama apone ukichaa wake? Basi nikaenda pale. Sasa usifikiri unaenda kwa ujasiri. Sasa hivi kichaa kinyanyuka hapa akanipiga kichaa kwa jina Yesu, pepo toka, hamna chochote, ni kama jiwe la mtoni, hakuna kilichoendelea, kwa sababu upako.
Lakini unapokuwa na upako inawezekana. Natamani nikionaga barabarani kuna viwete, vipofu na waona, natamani wale vipofu kama Yesu alifanya, niweze kuambia wewe kiwete tembea, wewe kipofu ona. Huwezi bila upako. Hamna. Jaribu, haiwezekani. Jina la Bwana barikiwe sana. Haleluya sana. Lakini pili, utawezeshwa na Roho Mtakatifu kuhudumia mahitaji ya watu wanaoteseka. Kanisa limewekwa kuleta majibu. Hata hapa sasa hivi tukianza kuona upako unatembea ndani ya washirika na ndani ya kanisa, utaona mabadiliko makubwa, utaona mambo yanayotokea makubwa. Kwa hiyo tamani, nataka Mungu achochee kiu ndani ya mtu mmoja kwamba Mungu nipake mafuta, ni sio wa kawaida. Jambo la tatu, utajifunza kupokea na kutembea katika karama za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo upako unapokuja juu yako, utaanza kuangalia zile karama ambazo utaweza kuziangalia huku mbele, utaanza kutembea nazo, sio ziko tu pale. Ziko kwa ajili ya kanisa, ziko kwa ajili yako. Kwa hiyo nataka uanze kutembea katika neno la hekima, uanze kutembea katika neno la maarifa, uanze kutembea katika neno la imani, uanze kutembea katika karama ya kuponya. Haleluya! Hizo karama leo ni kama hazionekani, tunaona tu kunena. Nilikwambia jana watu wanena raba raba raba, hiyo tu ndio watu wanayo, lakini hata ile nguvu haipo. Nataka Mungu kwenye semina hii, kwenye kambi ya Roho Mtakatifu aachilie hiyo nguvu, karama, neno la maarifa, uanze kutembea nazo, zitaanza kufanya kazi ndani mwako. Lakini kama hakuna upako, maana yake tunasema upako ni ule uvuvio, ule uwezesho wa Roho Mtakatifu ambao unakuwa juu yako. Kwa hiyo kila mmoja aliyoko mahali hapa, wazee wa kanisa, wewe ulioko, wala unisikiliza kwa njia ya mtandao, tamani kwamba ule upako wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo zile karama, zile unabii zinakuwepo juu ya maisha yako, sio ya kufeki, bali ni ile halisi. Jina la Bwana barikiwe sana. Na jambo la nne, utakuwa na shauku ya kujitenga mwenyewe, kujiweka na kujitunza mwenyewe katika usafi kama nilivyosema na utakatifu. Kwa hiyo upako unapokuwa juu yako, kuna mambo hayo yanatokea. Sasa tena hatua nyingine, namna gani ya kupokea upako wa Roho Mtakatifu kwa ajili ya huduma? Mwenzako, unaendeleaje mwenzangu? Muulize tu unaendeleaje huko? Mama uliza nini hapo? Mama unaendeleaje? Wangapi wanajifunza? Wangapi wanajifunza? Haleluya. Na mimi unajifunza. Sasa kwenye ile kupokea upako, kwenye ile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya pili mpaka sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 4, pale inaonyesha jinsi ambavyo Roho Mtakatifu alivyoshuka. Na alivyoshuka pale ndio mara ya kwanza tunaona upako. Anasema lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia Roho Mtakatifu juu yenu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu. Wale wakina Petro walikuwa ni waoga, kikundi cha watu kimejificha ndani, hakiwezi kufanya chochote kwa sababu walikuwa hawana upako. Nisikilize, wale walikuwa ni watu ambao hawajasoma. Petro alikuwa ni mvuvi, lakini upako uliokuja juu yake ilileta mabadiliko. Walipokea ujasiri, haleluya, wa kusema neno la Mungu bila kuwa na mashaka. Nami ndio naomba kwamba Roho anapokuja juu yako, ule upako unapokuja juu yako, unapokea ujasiri kufanya kile ambacho Mungu amekupa, kuhubiri kwa ujasiri. Haleluya sana, sema amina. Sasa kwa Roho Mtakatifu anapokuja juu yako, ndipo ule upako unapoanza kunena. Lakini hao walipokeaje? Biblia inatuonyesha kwamba walifika mwisho wa kujitumainia wenyewe kupitia kuinuliwa kwa kufunuliwa kwa madhaifu yao. Yaani walifikia mahali wakaacha kujitegemea wenyewe. Kwa upako unapokuja unaanza kutoka kwenye kujitegemea. Naomba nikwambie, swala la kuhubiri sio tu kwa sababu ya mtu ana elimu kubwa, amesoma labda chuo cha Biblia akasema ana PhD. Sasa hivi kila mtu aliyokoka au mchungaji aitwe doctor, aitwe professor. Haipo huko. Paulo anasema kwamba injili yangu haikuwa katika hekima Sofia ya kibinadamu, bali ilikuwa katika dalili za Roho Mtakatifu na nguvu. Kwa hiyo, haleluya sana. Kwa hiyo ule udhaifu ambao uko nao ndio Mungu anataka kuutumia. Kwa hiyo sio sema mimi sijasoma sana, mimi ni mwanamke, mimi ni mtoto. Ule udhaifu wako, upako unapokuja unaondoa ule udhaifu, unakuwa na ujasiri. Haleluya. Nikwambie, upako ulipokuja juu ya Daudi, Biblia inatuambia kwamba alipokuja dubu alimchukua akamrarua.
Hakuogopa. Alipokuja simba akamrarua, hakuogopa. Sio kwa sababu alikuwa na nguvu, sio kwa sababu alikuwa na uwezo. Kuna upako ambao ulikuwa juu yake wa kufanya mambo yasiyokuwa ya kawaida. Alipokutana na Goliathi akamwambia mtu asizimie, kwa sababu yule Mungu aliyeniwezesha kumua dubu, aliyeniwezesha kumua simba, hataniwezesha na huyu. Kwa hiyo yule akiwa ni kijana mdogo aliweza kuangusha Goliathi. Nami nasema upako unapokuwa juu yako utaangusha magoliati ya magonjwa, magoliati ya umasikini, magoliati ambayo yamesimama kwenye maisha yako. Kwa hiyo unaweza kufanya mpaka watu wanashangaa umefanyaje? Kwa hiyo usije ukajidharau. Ndio maana watu waliokoka ni watu wa tofauti, maana yake wana upako wa ajabu. Kuna wachungaji na wafahamu, sitaki kutaja majina ya mtu wa hapa Tanzania, ni darasa la saba, ni darasa la saba, lakini yule darasa la saba ukinifuatia vizuri unaweza ukamuelewa. Na yeye ni ukizungumza inahusiana na upako. Ukijumlisha upako ukaweka upako utajua kwamba namzungumzia nani. Haleluya sana. Kama yule ni darasa la saba, lakini ndio mtu anayeitwa na marais, anawashauri marais darasa la saba. Kwa nini? Kuna upako ambao uko juu yake. Watu wanafanya mambo makubwa. Mtumishi mmoja anaitwa Duncan Williams wa kule Ghana, naye ameishia la saba, lakini katika wanapoitwa marais wa Marekani wanapoapishwa, na yeye anaitwa, anapanda ndege, anaenda Marekani, ni darasa la saba, lakini kwenda kuombea, sasa atakuwa amejiendeleza, kwenda kuombea marais. Kwa nini? Kwa sababu upako wa Roho Mtakatifu uko juu yake. Upako wa Roho Mtakatifu unawafanya watu wa kawaida wasio wa kawaida. Haya, sema amina tena, haleluya. Sema amina tena, haleluya. Upako wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unaacha kutegemea akili zako, kutegemea nguvu zako, unaweza kumtegemea Roho Mtakatifu. Haleluya sana. Lakini hao walikuwa mahali pamoja. Ukisema pale waliambia msiondoke, walikuwa wanasubiri. Kwa hiyo upako moja, unaacha kutumainia akili zako, lakini unakuwa unasubiri, unatamani kwamba upako uje juu yako. Haleluya sana. Walisubiri, walitamani. Nguvu ya Roho Mtakatifu au upako wa Roho Mtakatifu hauwezi kuja juu yako kama hauna kiu, kama utamani. Sema amina tena. Sema amina jamani. Sema amina tena. Kwa ni lazima sana kwanza kutamani. Kwa unavyotamani ndivyo ambavyo utavyoona mambo yanatokea. Mimi nikaa nawaza Petro anatembea, kivuli chake kinaponya magonjwa. Kivuli cha Petro kinaponya magonjwa. Paulo nguo zake, anjifu zake zinatoka, zinaenda, zinaponya watu. Kama unaona kabisa kwamba tutazungumzia upako wa Roho Mtakatifu. Sasa wale watu hawakuwa wa tofauti na sisi. Wakina Petro hawakuwa malaika. Wakina Paulo hawakuwa malaika. Ni kwamba waligundua na upako wa Mungu ukawa juu yao. Haleluya. Nikaona clip moja, sijui kama mliona, ya saluni. Wanasuka wamama wako saluni. Saluni ni mahali ambapo unasemwa masikio yako, unasemwa macho, unasemwa kucha zako. Yaani watu pale wanasema, watu wanazungumza, ndio umbea mwingi huko pale kwenye saluni nyingi, hata za wanaume za watu zote tu. Lakini hawa, haleluya, rapasaka, hawa wako saluni, haleluya, wanasuka nywele, upako wa Bwana ukashuka, wanasuka nywele, watu wakaanza repe, sherebebebe, ropopopopo, wanasuka nywele, upako unashuka. Tunataka watu kwenye kazi yako tuone watu upako uko juu yako, lakini sasa hivi hamna. Umewahi kuwaza mama unanisikiliza, kichwa chako unapompa mtu anakusuka, hujui anatamka hata nini kwenye hicho kichwa chako. Tegemea sasa kama ambavyo wewe ungekuwa ndo unasuka, alafu una upako wa Roho Mtakatifu. Hivyo kama na mkono juu ya yule mtu, nini kinatokea? Wengine kwenye basi wanasafiri kwenye basi na upako wa Roho Mtakatifu unafanya nini? Ukashuka, wakaanza kunena kwenye basi zima. Ay, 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 ay. Basi zima wakaanza kunena. Mimi nikasemaga, nasikiaga watu wakisemaga bungeni, asalamu alaikum. Nikatamani siku moja na watu ambao wako waliokoka wako kule waanze repe satarababobo sete rededede, alafu bunge zima ishike moto kule. Lakini shida sasa hatuna upako, hatuna upako.
Ndio hata unashinda kusema Bwana Yesu asifiwe, unasema Mungu asifiwe. Mungu yupi? Kuna Mungu wa vifuu. Amen. Kuna Mungu wa ulimwengu. Kwa hiyo nataka kusema kwamba upako wa Roho Mtakatifu ndio utaleta mambo ya tofauti. Naomba usimame, mwenze mwenzako unaendeleaje? Simama tu mwambie unaendeleaje. Mwambie mwenzako unaendeleaje. Simama mwambie mwenzako unaendeleaje. Haleluya. Anasemaje? Amen. Nimefurahi kumwona Gerard. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Piga amina moja kwa upako. Piga amina moja ya upako. Piga moja ya upako. Sema amina tena. Haleluya. Upako uachiliwe kwenye wewe kwa jina la Yesu. Kwenye kwaya upako uachiliwe. Kwenye Kristo Yesu upako uachiliwe. Kwenye biashara zako upako uachiliwe. Mali yako upako uachiliwe. Sema amina, sema amina. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Upako wa Roho Mtakatifu uachiliwe. Haleluya. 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 Sema amina tena. Upako, sema upako. Sema kwa nguvu upako. Amen, unaweza ukaketi tena. Hebu usichukue somo hili likakupeleka hatua nyingine. Na mimi natamani na upako ukashuke, ukaachiliwe, tukaanze kuona upako wa maombi ushuke juu yako. Haleluya sana. Unaanza kuomba masaa matatu, unaanza kuomba bila kuambia. Tukianza kusimama upako ukachoma mahali hapa, utashangaa yale yatatokea. Mianzini haitabakia jinsi ilivyo, bila kuambia hapa patabakia jinsi palivyo. Nami ndio maombi yangu katika wiki hii, Bwana achilie ule upako ndani ya kila mmoja. Unakuwa mwepesi, haleluya. Unapotembea unakuwa mwepesi, haleluya. Unapoangalia matatizo unayadharau kwa sababu una upako. Wewe sio wa kawaida, halalalala, wewe sio wa kawaida. Wewe una upako wa Roho Mtakatifu. Pokea upako, pokea upako, pokea upako. Uamsho utokee kwa jina la Yesu. Ninatabiri uamsho mahali hapa, ninatabiri uamsho mahali hapa, ninatabiri uamsho mahali hapa, ninatabiri uamsho mahali hapa. Haleluya, haleluya. Shangilia tena, haleluya. Hey, haleluya. Upako wa Roho Mtakatifu. Aya, aya, aya. Acha Bwana. Upako ni zaidi ya pesa. Aya. Ndio maana wengi watu wenye upako maisha yao sio ya kawaida, sio ya kawaida. Mungu asifiwe sana. Sio ya kawaida, wewe uko wa kawaida. Mungu ameshaniambia mimi sio wa kawaida. Na mimi ninavyotembeaga, natembea kama mtu ambaye sio wa kawaida. Haleluya. Nimeshakwambia watu wakinionaga, na mimi siwakatalii watu. Wananiona na hela. Kuna mtu mmoja alikuja akanipa project ya kununua ghorofa la milioni 500. Nami nikasema haleluya. Nikamwambia usiogope ndugu. Sasa hivi na mipango mingi sana. Ile ghorofa ya 500 sasa hivi huko sina mpango huo. Nina project zingine. Sasa muulize Mungu wangu. Yaani sasa angenikopa, angeambia hebu nisaidie hata nauli 5,000. Lakini sikiliza, ndani mwangu ipo neema, ndani mwangu yupo Yesu. Haleluya. Sema amina tena, haleluya. Upako. Oh, haleluya. Upako wa Roho Mtakatifu unakuwezesha kuingia mahali usingeweza kuingia. Amen. Sema amina Bwana. Wewe sio wa kawaida. Kwenye shule, kwenye masomo ya watoto wako, naomba upako ukakae juu yao. Nasema upako ukakae juu yao. Nasema upako ukakae juu yao. Haleluya sana. Sisi wa kawaida Bwana. Tunaweza kubadilisha mambo, ni upako tu. Upako tu. Upako tu. Hata wewe unaweza ukatembea kwenye upako. Nilikwambia nifunga, mimi nifanya biashara zaidi ya 10 zikafeli. Bwana Yesu asifiwe sana. 10. Moja wapo ilikuwa ni mtu akaja akaniambia, oh, mbuzi wanalipa. Nipe 500,000. Nikampa 500,000. Mpaka leo mbuzi wajaja wapo huko huko nani? Wanalia mee. Hawajaja mpaka leo, ikapotea. Mzee Wambura nikaanzisha biashara ya kuuza nguo, jinsi na viatu. Wapendwa, kaza nimpa mpendwa ndo auze.
Zile jinsi na niliambulia pea moja na suruali moja, zile zingine zote zilikopeshwa mpaka leo hazijalipwa. Kafa. Haleluya sana. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Lakini sisi tukiwa na upako, haitaki kwa hivyo jamani. Kwani wafanyabiashara wengi unaowafahamu wale ambao sio wa Mungu wanafanyaje? Wana upako. Kwa hivyo biashara ya hivi hivi wana upako wao. Wanatoa makafara, wewe unashangaa shangaa, wanatoa upako wa wazazi wao. Juzi tulisikia kichwa cha temba kimepatikana si wapi? Ndio mtu wa kwanza kusikia tangu nimezaliwa amezikwa bila kichwa. Watu wanatafuta utajiri. Haleluya. Lakini tunaweza na sisi. Ni upako tu kae juu wa kutafuta pesa. Tumewekeza upako tu kwa kunena kwa lugha hapana. Naandika kitabu changu cha Kristo na Uchumi. Ukiangalia kwenye statistics, ukiangalia tajiri wa kwanza mpaka wa 10, hamna mwenye upako wa kwetu. Utajiuliza kwa nini? Tajiri anasema Mungu anatupa. Anasema yeye ndo akupae nguvu, akupaka mafuta za kupata utajiri. Kwa usikae tu kaona, inawezekana Mungu akaachilia upako wa kibali, watu wanaacha Bwana. Watu wanakuja kwenye duka lako. Nami natabiri kwa mtu mmoja mahali hapa ambaye amefanya biashara, ninaachilia upako wa biashara, ninaachilia kwa jina la Yesu, ninaachilia. Haleluya. Haleluya sana. Tunaachilia, sisi sio masikini kihivyo. Roho Mtakatifu anaweza kukusaidia. Tueleze upako, tusiishie tu hapo. Acha Bwana. Kila mmoja labda hata kama sipendi mbali. Sio kila mmoja atakuwa mchungaji. Sio kila mmoja atakuwa mtume. Sio kila mmoja. Kuna wengine wana upako kwenye biashara. Kuna wengine wana upako kwenye kilimo. Na uendi kule kwa sababu unaenda, ni Bwana amekupaka mafuta. Hata wakati wa ukame, Biblia inasema utavuna katika jina la Yesu. Biblia inasema kama Isaka alipanda kati ya mwaka ule, kulikuwa kuna upako, akavuna mara 100. Nami natabiri kwa Yesu, ukavune, ukafanikiwe, ukafanikiwe. Haleluya. Acha niende tu haraka. Yuko kijana mmoja pale kanisani, alikuwa anavuta bangi. Mama yake akakata tamaa kwamba huyu mwanangu hawezi kufanikiwa kwenye masomo. Akaja pale tukamwombea, nisikie vizuri, tukamwombea, anaona kabisa huyu hawezi kufanikiwa popote. Tukaomba na yule kijana, matokeo ya form 4 yakatoka. Wapendwa, naongea na wewe, yule kijana sasa hivi yuko chuo kikuu. Haleluya, haleluya, haleluya. Tunasema huo ndio upako Mungu aachilie juu ya maisha yetu. Haleluya sana. Sasa twende mbele, karama za Roho Mtakatifu kwa ajili ya huduma. Hapa tumeangalia upako, sasa tukaangalia karama ya Roho Mtakatifu. Na ukiangalia pale kutoka kwenye Wakorinto wa kwanza 12 mstari wa 7 na 11 ndio inazungumzia swala la karama. Lakini kabla ya kuangalia karama za Roho Mtakatifu, tuangalie kwanza kuhusu talanta au kuhusu vipaji. Sasa leo tunajikita kwenye karama. Sasa sababu kuna tofauti iliyopo kati ya karama au kipaji au talanta. Tunaposema talanta au kipaji ni uwezo wa asili, sikia vizuri, unaopatikana kwa mtu tangu kuzaliwa. Hii ni sehemu ya umbile na sura ya kipekee ambayo Mungu huweka ndani ya kila mtu. Naomba usikie vizuri, kama kipawa, talanta Mungu anaweka ndani ya kila mmoja. Naomba nisikize vizuri, naomba nisikize vizuri. Katika watu matajiri duniani wanaoongoza au tuseme wenye utajiri au waliofanikiwa kifedha ni watu wenye vipaji. Nani ananikatalia? Watu wenye vipaji, wanaocheza mpira, ukisoma wakina Cristiano Ronaldo wana utajiri wa ajabu. Ukiangalia hapa kuna mtu tu wa kawaida anatokea Tandale, alikuwa wa kawaida Diamond Platnumz. Lakini sasa usije ukasema mchungaji unaingiza mambo gani? Nataka tuuelewe uone vipawa vya kufanya kazi. Ametoka kule Tandale, ana chochote. Leo hii ni mmojawapo wa matajiri, licha ya kuimba muziki, ana redio yake, ana TV yake, ana mambo mengi. Kwa nini? Ni kwa sababu ya kipawa. Hey. Hata waimbaji tu wa kawaida wa nyimbo za Injili Zile vipawa, karama ambazo Mungu ameweka ndani mwako zinaweza zikaleta mabadiliko kwako. Kwa zile ambazo Mungu anaziweka ndani mwako. Mimi Mungu aliweka ndani mwangu kipawa cha kukalimani, kutoka Kiingereza na nianza ni kukalimani nikiwa hata sielewi vizuri. Lakini kupitia kukalimani alikuja mtumishi mmoja wa Mungu anaitwa Mark Cushman, akaja hapa nikamtafsiria. Nilipomtafsiria akaenda Marekani. Hayo Marekani ndo ikawa kuna program ambayo iliyopo, akamueleza askofu. Alipoongea na askofu, askofu akaniona mimi, nikashangaa kupitia karama tu ya kutafsiri ambayo hata ilikuwa sijui kutafsiri vizuri, ikanishangaza, ikanichukua kutoka Sanawari, haleluya, ikanipandisha ndege, haleluya, ikanipeleka mpaka Marekani, haleluya, na mimi ikanipeleka mpaka Colorado, ikanipeleka, yani hicho cha kawaida tu kutafsiri. Tafsiri. Mimi sasa hivi naandika vitabu, ni karama. Usio kafanya ni rahisi, ni karama. Jaribu nayo kuandika peji mbili, itakuwa uone inakuwa. Jaribu kuandika peji mbili. Mimi ni maono ya kuandika Mzee Filipo yalitokea Marekani. Nilikuwa na rafiki yangu, tuko kwenye chumba. Rafiki yangu yule Marekani alikuwa anasema baba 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 baba. Sasa nikamwambia bwana, mimi naweza kuandika kitabu. Ai, alicheka mpaka akakaa chini. Akakaa chini, akacheka, akakaa chini. Yani sababu kwa Marekani kuandika kitabu sio kitu kirahisi. Mimi nikamwambia nitaandika kitabu, alafu nikaanza kwenye ile A5 ile page, ile writing page by A5, nikaanza kuandika, nikaanza kuandika, anacheka, anacheka. Nikaja Tanzania nikasoma kitabu cha rafiki yangu mmoja, nikaandika kitabu changu jinsi ya kukulia wokovu, kalikuwa kadogo sana. Alafu kile kitabu niliishia kugawa bure, watu walikuwa wanunui, nikawapa bure hivyo, wanunui vitabu, kawapa bure. Ikatoka, nikaja nikaandika kitabu vikwazo vya mafanikio yako na jinsi ya kuvishinda. Nilitoa kopi 1000, vikaisha vyote. Haleluya sana. Nikaja nikaandika kitabu jinsi ya kufanikiwa katika uongozi, nikatoa nakala 1000. Kila kopi moja inaweza 10,000. Piga 10,000 wa 1000 ni shilingi ngapi? Wale waliosoma Wambura, shilingi ngapi? Milioni 10, si ndivyo? Milioni 10. Haleluya sana. Sasa hivi fikiria nikatoa nakala 10,000. Mzee nani mzee? Itakuwaje hapo? Hatari sana. Mwambie wenzako hatari, hatari sana. Hatari sana. Sasa hivi na mpango na vitabu 10, vyote vinaenda 10. Kitabu ngine 15,000, elfu ngapi? Vitabu yani moja mbili sio kopi zile 10, 10. Sasa zile 10 vyote ni 100,000, alafu na vitabu labda 1000. Nini kinatokea? Wewe unashangaa. Kipawa, haleluya. Haleluya, haleluya. Kipawa, kipawa. Hicho cha kawaida tu. Ndio nataka Mungu akusaidie. Wewe umekalia kipawa. Robert Kiyosaki alikuwa anaandika kitabu chake naye. Watu amesema watu aliozunguka mara maduka wanamkatalia, lakini ndio the best selling book. Na sasa hivi ni mtu tajiri sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mimi nimesema tu mfano na hapo basi ununue kitabu pia niendelee kupata hela. Amen. Kipawa kinakusaidia, nisikilize, nisikilize. Kinakusaidia kunyang'anya hela kutoka kwa watu, uchukue wewe. Uwe na mpango wa kuchukua hela kwenye mfuko wa watu wengine kwa kupitia kipaji chako. Haleluya, haleluya. Hamtaki sasa, hata usipotaka sitani nimeandika vinaenda Kongo, vinaenda wapi, lakini sasa kwamba nazungumzia kipaji kwa jina la Bwana. Haleluya. Sema amina tena, sema amina tena, sema amina tena. Kwamba acha tu na karama hizi zingine, hizi za kawaida tu, kupiga tu hicho kinanda hapo inaweza kukuletea maajabu sana. Kicho kinanda tu hapo kaleta maajabu. Watoto sasa hivi wadogo wanaimba, wanashangaa. Watoto watu wanakuwa matajiri. Naomba nisikie vizuri. Tunapozungumzia vipaji, tunazungumzia muziki kama muziki, uchoraji, uongozi wa kiasili, michezo, kufundisha, kufikiri kwa ubunifu. Watoto wadogo tu. Mimi naomba niangalie kidogo wapendwa. Naomba niangalie. Wakati mwingine nataka nilie nikiangalia watu wa Mungu jinsi walivyo. Nilie, angalia hivi, kwani hao wengine hawa wao wanaofanya, watu wanafanya standing comedy, watu wengine hawajaokoka, wanaitwa mpaka wanaenda Ikulu, wanafanya hiki. Sisi washangaa. Hata wewe Mungu anakuna kitu ameweka ndani mwako. Ninaomba kwenye semina hii, hicho kipaji kilichokuwa ndani mwako Bwana kifufue. Na uhitaji pesa, unahitaji upako. Kama watu wakiona hicho kipaji, wanakiona Bwana anamchukua mtu mmoja, anaona kipaji cha kwako. Watu kama kina Filipo wanaimba, Bwana, hicho ni kipaji akitumie. Unashangaa umeenda Marekani kuimba, umeshangaa umeenda wapi. Kile kipaji chako kinatumika. Usikae tu hivi hivi kama ukakaa kwamba una mtaji, hata kipaji chako na kinaweza kikaleta mabadiliko. Na wengi hawajui wana vipaji. Kwa watoto wetu tuangalie vipaji walivyonavyo, tuviendeleze vile vipaji. Jina la Bwana barikiwe sana. Nazungumzia karama, na kabla ya kuangalia na angalia vipaji. Kwenye kitabu cha Kutoka 31, Mzee Filipo nisomee pale. Kutoka 31 mstari ule wa 3 mpaka wa 5. Kutoka 31. Nataka uangalie, ninaenda taratibu, lakini nataka Mungu aachie kitu ndani mwako. Wewe ambao umekaa hapo, Mungu akupake mafuta, Mungu akuinue kutoka jehanamu, Mungu akusaidie kwa jina la Yesu. Hebu soma hapo, nasemaje?
Kutoka 31 kuanzia mstari wa 3 nasoma.
Mpaka wa 5.
Nami nimemjaza Roho ya Mungu katika hekima na maarifa na ujuzi na mambo ya kazi ya kila aina.
Nami nijaza Roho ya Mungu katika hekima na maarifa na ujuzi na mambo ya kazi ya kila aina. Kwamba amejaza. Ukisoma andika Kutoka, nitasoma hii Kutoka 35 mstari wa 30 mpaka wa 31. Sasa kisha Musa akawaambia wana wa Israeli, angalieni, Bwana amemwita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri wa kabila la Yuda, naye amemjaza Roho ya Mungu katika hekima na akili na ujuzi na kazi za ustadi wa kila aina. Amemjaza. Naomba kwa jina la Yesu, Mungu amjaze mtu mmoja. Hebu sema Mungu anijaze. Sema kwa sauti, Mungu anijaze. Anijaze hekima, akili, ujuzi na ustadi wa kila aina.
Jaza hekima, akili, ujuzi,
Haleluya!
wa kila aina.
Kama Mungu anakujaza, huyu Bezaleli hajaenda kusoma, hajaenda kufanya kile, lakini kupitia kile alichonacho Mungu akamjaza na ikaleta mabadiliko kwenye maisha yake. Yusufu alikuwa anatafsiri ndoto, alienda ikulu kwa sababu hiyo. Kwa hiyo talanta lakini zinahitaji elimu. Tunaposema hivi karama, sasa unaweza kuwa na karama lakini inahitaji elimu, inahitaji mazoezi. Haleluya! Ili aweze kupiga kinanda vizuri, lazima atumie muda kuweza kufanya mazoezi. Kama ni mtu ambaye anakimbia, lazima aendelee kukimbia. Mimi ambaye naandika vitabu, wapendwa, ninasoma vitabu, ninanunua vitabu. Naweza nikaingia bookshop na shilingi 100,000 nikanunua vitabu, ukanunua ni mjinga, lakini kwa sababu nataka niweze kupata maarifa zaidi. Ukiingia chumbani kwangu utakuta kitabu kwa kitandani, utakuta kitabu kwenye gari, utakuta kitabu kiko kila sehemu. Hata kama ukifanya tu sasa hivi, ukitaka kufanya tu, nenda chumbani kwangu pale, vimezagaa kule. Kwani nataka nindoe. Anasema kwamba kipawa kinanolewa, shoka ambayo ni butu haliwezi kukata. Wewe ambaye ni mwimbaji, fanya mazoezi. Wewe ambaye unafanya kitu, vipaji vinahitaji mazoezi, vinahitaji. Lakini kuangalia kwamba karama haihitaji mazoezi, unapewa na Mungu tu. Kwa hiyo kama una karama, kama una kipaji, usikikalie hicho kipaji. Kama kuna mtoto wako ana kipaji, hebu muendeleze. Naomba napomalizia kwenye hii hapa. Jina la Bwana barikiwe sana. Tuko kwenye kipindi cha AI. Yaani sasa hivi watu wanaringa wasomi kama kusoma. Sijui sasa hivi mambo yanabadilika, kila kitu kiko kwenye AI. Unacho mkononi mwako. Kwa hiyo watoto wetu sasa hivi wanatakiwa kueneza vipaji vyao ili kwamba waweze kushine. Haleluya. Nami naomba na Jumapili watoto waletwe mahali hapa, tutaweka mikono juu ya watoto wetu, ile vipawa vilivyoko ndani mwao vianze kunyanyuka katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo vipawa, karama na vipawa, ukipata upako kwenye kipaji chako unashangaa mambo yanatokea. Haleluya. Lakini karama ni zawadi kutoka kwa Mungu. Sasa tunazungumzia karama kutoka kwa Roho Mtakatifu, inatoka kwa Roho Mtakatifu kwa watu waliookoka kwa ajili ya kazi ya Mungu. Karama za Roho Mtakatifu zinatuwezesha kufanya huduma. Kwa hiyo tunapozungumzia karama, kama tunaendelea kuendelea huko mbele, ni Mungu anatupa na ni kwa ajili ya kazi yake. Haleluya sana. Sema amina kwa nguvu. Sasa kwa hiyo karama ni zawadi ambayo hujastahili, umepewa na Mungu kwa ajili ya kufaidia watu wengine. Tutakuja kuona huko mbele. Hebu nisomee Waefeso 4:12.
Karibu. 4:12. Inasemaje? Hakuna mtu mwenye kusoma Waefeso 4:12.
4:12 anasema, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe.
Haleluya. Kwa hiyo karama ni kwa ajili ya kusudi la kukamilisha watakatifu, hata mwili wa Kristo ujengwe. Neno linalotumika kwa Kigiriki ni charismaton, na maana yake ni zawadi inayotolewa bila kustahili au kwa neema. Zawadi hizi tuna karama si zawadi ambazo Mkristo anaweza kujistahilisha, bali ni zawadi anazozitoa Mungu kwa ajili yake. Naomba sikize hapa, nitaweza kuzungumza karama za Roho Mtakatifu, zile karama 9. Kuna tofauti ya zile karama zilizoko kwenye ni Warumi 12:6. Tunazungumzia pale zile karama za masaidiano au tunasema huduma za masaidiano. Lakini ninapozungumzia karama hizi za Roho Mtakatifu zinakuja, sio unastahili. Najua unafikiri mimi na karama ya neno la maarifa au na karama labda ya imani. Hapana, zile ni ufunuo unakuja kwa wakati na inaweza ikaondoka. Hasa karama, lugha zinaweza zikakoma na karama zinaweza zikakoma, lakini zinakuja kwa wakati, sio za kwako. Haustahili na huwezi kujivuna kama una karama kwa sababu umepewa na Mungu. Ya Bwana barikiwe sana. Kwa hiyo kitabu cha Wakorintho sasa tutakwenda kuangalia inaonyesha zile karama 9 ambazo tutazikwenda kuzipitia zile karama. Na mimi leo nitafanya tu kidogo sana. Kesho nitaendelea zaidi. Jina la Bwana barikiwe sana. Inazungumzia karama 9 ambazo ziko pale. Utaenda kusoma hiyo karama za Roho Mtakatifu au udhihirisho wa Roho Mtakatifu. Ni neno lingine linatumika ni phanerosis. Ina maana ya udhihirisho. Haleluya. Kufanya ionekane. Kwa hiyo tunataka sasa karama ambazo zipo ndani mwako ziweze kuonekana katika wiki hii kwa jina la Yesu. Mungu atanyanyua hizo karama zikaonekana na kumuonesha Yesu akapate kuonekana. Haleluya sana. Naomba hebu simama, msalimie mwenzako tena. Simama tena, mwambie mwenzako, msalimie mwenzako, mwambie unaendeleaje, unaendelea. Wewe msalimie. Haleluya. Anaendeleaje? Haya. Naomba nisikilize sasa, unaweza ukaketi tutapomalizia kwa dakika chache. Sasa jinsi gani unaachilia hizo karama ziweze kumanifest? Tumeona vipawa au talent hizi unafanya mazoezi, lakini ili karama zianze kuchomoza ndani mwako, moja wapo ni kuomba katika Roho. Unapoomba katika Roho ndio unaachilia zile karama. Pale unapoomba katika Roho, katika ile Zaburi ya 81 mstari wa 10, sikiliza vizuri, anasema mimi ndimi Bwana wako niliyekupandisha toka nchi ya Misri. Sikiza pale, anasema fumbua sana kinywa chako nami nitakijaza. Sema fumbua sana kinywa chako nami nitakijaza. Haleluya. Pale unaponena katika Roho Mtakatifu, ningetumia neno la Kiingereza, ndipo ambapo una activate rekesa tarababa, uko umenena unazama, wewe hujui Roho Mtakatifu anafanya nini, ndivyo karama zinakuwa activated. Ndio maana mtu ambaye anatoka kwenye maombi ananena kutoka, anakuwa na upako. Ila anasemaga kama wewe ni mchanga usiingie sana kwenye maombi ya ndani. Yaani usiingie sana kuomba sana mzee. But umesemaje? Mchanga. Sasa sio jamani, unajua Kiswahili kigumu, Wapare na Wamasai hawajui Kiswahili vizuri. Sio mchanga ule mchanga bwana. Namaanisha mchanga, hebu baby Christian.
Wanajua Kiswahili na nani? Sisi Wamasai hatujui na pale hamna. Inaitwa nini? Kama wewe ni Mkristo mchanga wa kiroho, naomba sikia vizuri, ni muhimu sana, naomba sikilize. Ndio maana watakuwa watu wasaidiwe, wachungaji wasaidieni watu. Unakuta mtu ni mchanga wa kiroho anaomba masaa 3, anaenda mlimani anafunga, anafunga, anaomba, anarudi. Ukishaomba unajiingiza kwenye ulimwengu wa kiroho, karama au vitu vinaweza kwanza kupata za kimungu au za nini jamani, za shetani. Fanya utafiti. Watu wa Kristo wachanga ambao wameingia kwenye maombi sana wakaenda mlimani. Kwanza akitoka huko mlimani anaanza kutembea kama yuko hewani. Haleluya. Anamwona mchungaji, hata mchungaji ana dhambi. Anaanza, nyie wote ambao mnamuona dhambi, wote mnaona mna dhambi, wote mnaona. Yaani yeye peke yake tu. Sasa ndio maroho mafunuo anaanza mafuniko, manini. Mwisho wa siku wale wanachanganyikiwa. Haleluya sana. Nasema haleluya sana. Kae fungua kinywa chako. Ndio maana kae ni muhimu sana ili Mungu akujaze, fungua kinywa sana. Oh, nena kwa lugha. Kuna watu wananena kwa, nisikilize, wananena usiku kucha. Mimi sijafika hicho kiwango. Yaani mtu ananena kuanzia asubuhi mpaka asubuhi, reketete ropopopopo rek. Wewe ndio ukimsalimia habari za asubuhi, romo setetete pepepe ye pasoto ye romo sataraba, yani yupo. Lakini kama yupo ana maneno ya Mungu, yule anajaza vipawa au karama zinaanza kuactivated, unashangaa anaanza kuona vitu katika ulimwengu wa roho. Kwa karama haziachiliwi hivi. Basi I'm tapping to the anointing. Baba, wewe unasema I'm tapping, baba nakugusa, najiungamanisha na madhabahu. Sasa tafuta wale wajiunganisha madhabahu, mnataka mtafute minyororo, mjiunganishe tuone minyororo, jiunganishe nayo. Sikiliza, kujiunganisha na madhabahu, kupokea karama, ni mtu ambaye anakaa kwenye magoti, anakaa na Mungu, anasoma neno la Mungu, yupo na nena katika anga nyingine, yani yuko pale. Bila kuambia kama kanisa tukapata watu watano, haleluya, ambao watakao wanakaa wananena hapa marepesheke maka, bila kuambia mianzini inatikisika, kila mara itatikisika. Wakati mmoja nikiwa hapa Sanamari, tulikuwa kwenye hoteli yetu hapa, tulikuwa tunakaa watu wengi, mimi nikaingia kwenye maombi, nikaanza repepepe ropokorobosete, nikanaomba naomba, kumbe nyumba inatikisika, kumbe watu wanaona nyumba inatikisika. Ay, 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 nataka tutikise mahali hapa, nataka tutikise mianzini reke kwenye mikesha watu, yani mnaanza tu rekesha toroko, haya ya watu wananena upako, hakuna haja ya kusoma tuombee sijui nini rikayata kwenye praise, watu repe wako wananena, vile vipawa vinakuwa activated, zinainuka, wainjilisti wanainuka, mitume wanainuka, karama za kunena kwa lugha zinaachiliwa, neno la unabii zina ayayayaya, hujanielewa, zinaachiliwa. Reketekerapa rakayayayaya, ule upako, oh, haleluya! Fufua kazi yako katikati ya miaka, wakati wa upako, wakati wa Idi Amin, wale watu wa Uganda ambapo uamsho ulitokea, walikuwa ukipita barabarani unasikia zii zii, watu wanaomba. Na mimi naomba kwa jina la Yesu, mahali hapa wewe hata kama uelewe, ninaachilia hiyo mkaba, utaweza kulala usiku wa leo, ninasema utaweza. Rekeshaka rababababa, simama kwa miguu yako pale ulipo, rekerobobosha, anza kuingia katika ulimwengu wa roho, kila moja kila moja, rekapa rapasete rakashaka, chia huko ulipo, kila mmoja anza kunena kwa lugha, tunaachia hizo vipawa, hiyo ni upako wa Bwana. Reke robobosha robokoriapo shekeropo robopopo rayakaraka robobo, kila moja kila moja. Oh, kuna mkaba, kuna mkaba, kuna ngoma, kuna ngoma, roposha rakayato reke shakarabababo Jiachilie. Haya, haya, haya. Haya, haya, haya. Haya, haya, haya. Raba, raba, rayata, rapaya, ayata, arababa, achilia, achilia. Rapa, jiachie. Arabosha. Arabosha. Kila mmoja katika maombi. Vipawa vinaachiliwa. Kuna watu wanakosa huko. Orobosherebo, rekeyabo, bora jiachie tu. Ipo neema, usiangalie mtu, usiangalie mtu. Rekesha orobobosha karaba. Jiachie kwa jina la Yesu. Ninaachia neema ya maombi juu yako. Ropopopo. Bwana akujaze, Bwana akujaze. Nahitaji wahudumu, Bwana akujaze. Ropopopopopopo. Repepepepepe. Repepepepepe. Ninaachia neema. Rapapapapapa. Ropopopopo. Neema, neema, neema. Neema, endelea jiachie. Niachia neema. Endelea jiachie. Niachia neema, endelea kuomba. Robo shaka, robo shaka, robo saka. Achia neema, achia neema, achia neema, achia neema. Repepepe, ropopopo, repepepe, robobobo, rekesha robo, robobo, rekebaba, endelea, endelea, endelea. Achia neema, achia neema, achia neema, achia neema. Pokea neema, pokea neema, pokea neema. Repepe, rapapa, achia neema, achia neema, achia neema, achia neema. Rekesha, orababa, orababa, orababa. Neema, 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 neema. Pokea, pokea, pokea. Kwako, kwako, kwako. Pokea. Repesha, ropopo, rekebo, sherebobo, shekarabo, ropopo, ropopo, shekerebo, ropopo, rakababo, shekerebo, robobo, yekerebo, shekarabo, repesha, rapapapa, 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 vipawa, ropoposha, kerabobo, korobosha, kerabobo, rekebo, rapapapa, rekababa, rapapapa, rapashaka, rebosa, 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 rebobosha. Rababa, rabababa, rabababa, rabababa. Kipawa cha kupika Bwana kinyanyue zaidi, na cha upako, na cha upako, na cha upako, repepe, rapopo, rapopo, rebebesha, rabababa, repepepe, rabababasa, rebosha, rabobosa, rebosa. Niachia upako, niachia neema, niachia neema, niachia neema, niachia neema, repepesa, rapapapa, rapapapasa, rekepapa, ropopopo, funguka, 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 vipawa vyako vifunguke, vifunguke, karapapa, karabosha, kerebobo, rekesa, rababosha, rababa, rapasata, rabababasa, rekebabosata, rababa, rakaseterobe. Roho Mtakatifu, ninaomba kwa ajili ya mama huyo, Mungu achilia nguvu, achilia neema Bwana, rapapapapapa. Bwana nakupaka mafuta kwa ajili ya wanawake, rekesha rapapapapa. Utaongea na wanawake watafunguliwa, kuna mzigo ndani mwako. Oh, rapapapapa, sherebe oraba rebebe raposhakaraba. Inaachia neema, inaachia neema, inaachia neema, inaachia neema. Rapapapapa, hiyo kiu yako Bwana akusaidie, Bwana akuwezesha kwa jina la Yesu. Pokea neema, pokea neema, pokea neema, pokea neema, pokea neema, pokea neema. Rika baba baba, reposhaka kerebo, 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 shekeraba baba, shekaraba baba, rapapapapa, rapapapapa, kerebo saka, karabo saka, Juu ya kila mmoja. Robo saka. Bwana akupake mafuta nawe. Bwana akupake mafuta. Bwana akupake mafuta. Praise and worship team wote wasogee. Wasogee hapa mbele. Praise and worship team kimbia. Wapigaji wote kimbia hapa. Kimbia hapa mara moja. Weka mikono yako juu. Raka praise and worship wote. Kwaya, kwaya. Njoo mahali hapa. Rapo saka. Kama ni mwana kwaya, praise and worship. Kuna neema ya Mungu. Geukia upande wa kule. Raposa. Geukia mwangalie madhabahu. Rapa saka raba. Rapa baba baba. Klepa na wahudumu mahali hapa. Kama wewe ni mwimbaji binafsi, weka mstari mahali hapa. Weka mstari mahali hapa. Chifu, weka mikono yako juu. Reke baba. Wale kwenye kinanda wasogee huko, wasogee upande huu. Usikae kule kwenye kinanda. Robo shaka. Ipo neema jioni ya leo. Kuna neema jioni ya leo. Robo po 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 po. Repe pe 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 pe. Ipo ngome inachelewa. Ipo ngome inachelewa. Hamtaenda kwa mazoea. Hamtaenda kwa kawaida. Rapa ya baba. Baba baba baba. Baba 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 baba. Baba baba baba. Mchungaji akiwa chukua microphone. Robo sheka. Reke bobo.
Achilia ngome, achilia ngome, kwa jina la Bwana, katika jina la Yesu.
Mama, mafuta, mafuta ya kuwaganga moyo waliovunjika, ya kuwasaidia. Repo umelia sana, umehuzunika sana, lakini Bwana anaondoa aibu yako. Bwana anakuponya, anaponya moyo wako, anaponya, anaponya, naona uponyaji. Roho ya madeni inavunjwa, inaondoka madeni, rebesha nabe karabababa rapakababa rapabababa rapasata karabakaraba rapayatesa. Endelea kunena rebosha rapapapapapa. Mungu anaachia nguvu ya maombi tena mama huyo, tuna nguvu ya maombi inashuka juu yako. Rekesha torobo, kuanzia leo maisha yako ya maombi hayatakuwa jinsi yalivyo tena. Asante kwa huyu mmoja, asante kwa huyu mmoja, asante kwa huyu mmoja, asante Bwana. Rapasata rapasata rababa rapapapapapa. Kama uko katikati yetu unahitaji uponyaji, unahitaji maombi, sogea mbele mara moja. Una madeni yanakusumbua, sogea hapa mbele mara moja, kimbia mara moja. Una madeni, unaumwa, kimbia mara moja, kimbia mara moja, weka hapa mstari mara moja, usichelewe, kimbia mara moja. Unaumwa ugonjwa wowote, kuna neema ya uponyaji, kuna neema ya kuvutia madeni, kuna neema kwa jina la Yesu. Weka mikono yako juu, rekesha nabo rapakesha rapakato kerobobobo rokoshete
Robo sata. Baba, natamka uponyaji juu yake Bwana, kuanzia leo Bwana, roho ya uponyaji iachiliwe Bwana kwa Yesu. Uwe mzima, uwe mzima, vifungo vinaachia, vinafunguka kwa jina la Yesu. Bwana kutane na hitaji lako, pokea, pokea. Bwana ameona moyo wako, anaangalia moyo wako, na Bwana anaona mzigo ambao uko nao ndani mwako. Kuna maombi umeyaomba, Bwana analipa majibu yako, unapokea majibu, unapokea majibu. Bwana anakusaidia. Rapapapapa, rekadadada, rekasaka. Bwana kutana na hitaji lako, Bwana akusaidie, Bwana akupiganie, Bwana akuwezeshe. Bwana wewe ni mwanga, inaona Bwana anaona machozi, anaona huzuni, anaona kilio, anaona kukata tamaa, anaona Bwana anaiondoa, anakusaidia, anakusaidia. Inaona utukufu wa Bwana. Bwana anakupaka mafuta, rekabababosha, rekesha na babo, ropoketa, rekea bababosha, makalatesete ya mamamabasata, kerabababa, rapashaka, rekebeka, robo. Pokea, pokea unachokihitaji, pokea kwa jina la Yesu. Repesepa, rapapepe, upako wa kuvunja, rapasata, rapasata, rababa, rapasata, rababosata, rekababose, kerebabo, ropopopopopo, rakababa sandaraba, rekebebe sandaraba, rapapapapapa, tomoka, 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 roboboshaka, rakayata, rakayata, repesha, kapabo, sheramabosha, rapayatesha, raparamamabosha, rekedededede. Roho za giza hazina nafasi juu ya binti huyo, achia maisha yake, tomoka, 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 achia moto, achia moto, achia moto, achia maisha yake, achia kwa Yesu, achia maisha yake, achia pepo rabababa, rakashaka, rabababasa, rabababasaka, rekeboboshaka. Naona machozi, umelia sana, umepitia milima, unalia, maisha yako yanalia. Yesu, angalia shida ya mtoto wako, analia maumivu, hawezi tena Baba, hawezi tena. Yesu, mama wetu hawezi, kuna kilio ndani. Baba, unaona na upako rabababa, rabababa, reketakaraba, rapapapapapa, rapapapapapa, rapapapapapa. Tomoka, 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 kila kujifunga maisha yako yanaachia, kila maumivu kwenye maisha yako, kila machozi kwenye maisha yako inaachia neema. Rapapa, rabababa, rapapapa. Niletee mama, njoo, njoo, njoo. Rapasata, rapa, weka mikono yako juu, repopopopa, weka juu mikono yako, rapapapapapa. Ulifika mahali unataka atakuacha wokovu, umefika mahali unaona kuokoka ni mzigo. Rapapapapa, roho ya mauti ninaikemea juu ya maisha yako, ninaivunja, ninaiangusha. Roho ya mauti, toka, toka mauti, toka, achia na kukemea, na kukemea pepo la mauti haina nafasi. Umepitia disappointment after disappointment, rapakarabosha, rapayakababosha, inaona moyo wako unavyoumia, inaona uchungu ambao upimiki ndani yako, inaona uchungu, inaona kukata tamaa, inaona kuvunjika moyo, lakini leo Bwana anabadilisha maisha yako, machozi yako nalia yanageuzwa Vazi la aibu linaondolewa, vazi la aibu linaondolewa, vazi la aibu. Bwana anasema wamepigana na wewe, wamejipanga, wana nguvu zaidi yako, lakini yupo mwenye nguvu, na kila kilichopotea kinarejeshwa, kila kilichoibiwa kinarejeshwa. Bwana ananiambia, anasema kwamba kila kilichopotea kinarejeshwa. Rababababa, ninaona unaheshimika. Rekebababa, ramayabosha, wababababa, rakasharabosha, redosha karaba. Usiogope, usiogope, wamejipanga, hawatakuweza. Kuna neema, kuna neema inaachiliwa, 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 inaachiliwa. Kila mmoja endelea kuomba kwa Roho. Rapakoraba, Maranatha, sikia neno la Bwana, hautabakia ulivyo. Ee Maranatha, wakiwanga mahali hapa wanaachiliwa. Rabababosha, rekebaba, iachia uponyaji juu ya kila mwanamke, juu ya kila mwanaume, juu ya kila kijana, inaachia uamsho mahali hapa, mahali hapa, mahali hapa, uamsho.
Baba, tunakushukuru. Baba, tunasema asante. Asante kwa moyo mwema. Asante kwa nguvu zako. Asante kwa upako wako. Asante kwa upako wako Bwana. Asante kwa upako wako Yesu. Asante kwa upako wako Bwana. Asante kwa upako wako. Asante Yesu. Asante kwa ajili ya vipawa. Asante kwa ajili ya karama. Asante kwa ajili ya karama. Vimeachiliwa. Karama vimeachiliwa. Vipawa vimeachiliwa. Vipawa vimeachiliwa. Vipawa vimeachiliwa. Baba, tunakushukuru. Asante kwa ajili ya Mungu wako Mungu. Asante kwa Mungu wako aliye Watoto wako na watoto wako jioni leo. Watembee na Mungu wewe, watembee na Mungu wewe, watembee na Mungu wewe. Wanapoelekea nyumbani, watembee na Mungu, watembee na Mungu wewe. Baba, watembee na Mungu wewe. Bwana, Bwana, maelekezo, maelekezo, maelekezo.
Baba, tunakushukuru.